Kama ulikuwa unafikiria kwamba Yanga wapo kwenye utani, basi nikwambie kwamba hawako kwenye utani kabisa, na wako wanafanya vitu vyao ili viweze kuhakikisha kwamba vinafanikiwa, na tayari wameshapata rasimu ya awali ya mabadiliko ambayo imekabidhiwa kwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Dr. Mshindo Msolla kutoka katika kampuni ya La Liga pale nchini Uhispania, na hafla iliweza kufanyika katika hoteli ya Serena. Mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya klabu ya Yanga, namzungumzia wakili Alex Mgongolwa, ameweza kuikabidhi rasimu hiyo kwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Dr. Mshindo Msolla, ikiwa hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kuweza kwenda kufanikisha sasa mchakato huu wa mabadiliko au kuweza kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inatoka katika mfumo uliopo na kuingia katika mfumo wa kisasa. Alex Mgongolwa ndiye mwenyekiti anayeongoza ama ndiye ambaye kiongozi mkuu katika kamati hiyo ya mabadiliko. Kwa hiyo mambo yakienda ndivyo sivyo, watu watamrudia yeye kwa maana ya kumhoji na vitu vingine kuweza kufahamu. Sasa pengine tusikie kutoka kwa Alex Mgongolwa kila ambacho ameweza kuweza kukiweka wazi mara baada ya kuweza kupatiwa rasimu, kwa sababu Engineer Hersi Said ndiye yuko nchini Uhispania na nafikiri ndiye ambaye alikwenda kwa ajili ya kuweza kufanikisha swala hili. Alex Mgongolwa anasikika hapa. Huyu ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya mabadiliko kupitia klabu ya soka ya Yanga. Nataka kufahamu wananchi mambo yakoje.
Niseme tu kwamba wajibu wangu mimi ni kujaribu kuwachukua taratibu kutoka dhamira hii ya mabadiliko ilipotangazwa kwa umma na mpaka hatua tulionayo hivi leo. Ni kwamba kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu iliundwa na uongozi wa Yanga, kamati ya utendaji. Dhamira kubwa ilikuwa ni kutazama mfumo mzuri zaidi wa kiuendeshaji wa kisasa utakaoisaidia Young Africans kuendeshwa kisasa zaidi na kutimiza malengo yake ya umiliki wa wanachama, kuwe na maslahi ya wanachama, kuwepo na maslahi pia ya wawekezaji. Lakini sisi kama kamati, wajibu wetu wa kwanza ilikuwa ni kuitoa hiyo taarifa, tuikabidhi kwa kamati ya utendaji. Halafu kamati ya utendaji wajibu wake ni kuiangalia, kuitafakari, halafu na kutoa mwongozo wa way forward, mbele tunakwenda namna gani. Sasa nitumie nafasi hii kidogo kuelezea kuhusiana na swala wanachama, wapenzi, mashabiki pamoja na uwekezaji ambao unadhamiriwa kufanywa katika klabu, kwamba mambo hayo yote yamezungumzwa vizuri sana kwenye hii ripoti. Ripoti hii imejikita katika mambo yote yanayostahili. Matawi yamezungumzwa kwa upana na yameelezwa kwamba katika mifumo inayotumika katika vilabu mbalimbali duniani, hao wanachama wanaangaliwa namna gani, mashabiki wanaangaliwa namna gani, wafadhili wanaangaliwa namna gani, pasipo kupoteza ile dira yetu kubwa ambayo tunaona kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wapenzi wetu, wanachama wetu, owners wa klabu hawapotezi ule umiliki na dhamira hasa ya uanzishwaji wa Young Africans. Baada ya kusema haya, maneno yanaweza yakawa mengi sana, vitu vinaweza vikawa vingi sana, lakini itoshe kwa wakati huu kusema kwamba sisi kazi ya msingi tumeimaliza kwa maana ya kutengeneza ripoti hizi zote na zipo, na tunapenda kutumia nafasi hii kumkabidhi mwenyekiti wa klabu ya Young Africans kwa niaba ya kamati ya utendaji hili likaangaliwe. Na pengine angalizo, nilikuwa nazungumza pia na injinia kwamba sisi kama kamati bado tuko na dhamira ile ile ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma yetu ya kitaalamu pale tutakapohitajika na kamati ya utendaji, na tunaona kwamba utumishi wetu hauwezi ukakoma kwa sisi kukabidhi hii ripoti. Wakituhitaji zaidi, tuko tayari. Klabu hii ni ya kwetu, klabu hii ni ya wananchi, na nishukuru sana kamati ya utendaji kwa kutuamini na kuona kwamba kazi hii tunaweza tukaifanya.
Ni Alex Mgongolwa huyo wakili, lakini ndiye mwenyekiti katika kamati ya mabadiliko ya Yanga, na ndivyo ambavyo ameweka wazi kwamba ametimiza wajibu wake ama ametimiza majukumu yake ambavyo inatakiwa au kile ambacho anatakiwa kuweza kukifanya tayari ameshakwisha kuweza kukitimiza. Sasa mara baada ya mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko Wakili Alex Mgongolwa kuweza kuweka vitu vingi ambavyo amevizungumza, amegusia mambo mengi sana. Mwenyekiti sasa wa klabu ya Yanga mwenyewe, bosi mwenyewe, namzungumzia Dr. Mshindo Msola, na yeye alipata fursa ya kuweza kuzungumza wakati wa kuweza kuipokea rasimu hiyo. Na je, ameridhishwa au anauonaje mchakato mpaka hivi sasa kuelekea katika mabadiliko hayo? Msola.
Jambo ni gharama, na kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko Alex Mgongolwa ni kwamba tuliona tunahitaji msaada. Sasa nani akusaidie? Lakini wazo lile GSM alipokea haraka, na nitoe salamu hizi kwa kweli kwa mkurugenzi wa GSM Gharib kwamba ni mtu ambaye anapenda michezo, anapenda kusaidia timu. Kwa hiyo alikubali na lilibeba. Kwa hiyo kuanzia tulipoanzia pale mpaka leo hii gharama zote 100% zimelipwa na GSM, sio jambo dogo. Kwa hiyo tumshukuru kwa niaba ya wanayanga wote na wapenzi kwamba ametufanyia mambo makubwa. Bila yeye GSM hii hatua ya leo tusingeifikia. Lakini kikubwa labda nielezee tu sasa tunaelekea wapi. Baada ya hatua hii ya leo, kama klabu tutamkabidhi ripoti hii Senzo, kwa sababu yeye tulimchukua kuja kusaidia, atusaidie kwenye mchakato huo wa kwenye muundo mpya kwa sababu ya experience yake. Kwa hiyo itakuwa hatua ya kwanza kama ripoti atakabidhiwa yeye, ataisimamia kwa kushirikiana na secretariat na kamati ya utendaji, tuone tunakwendaje. Na kama nilivyosema wakili Alex na engineer, ripoti hii ina kurasa 403 na hatuwezi kuzipeleka hizo taarifa zote kwa wanachama na wapenzi. Kwa hiyo tuna awamu nne ya mabadiliko. Ya kwanza ndio hii ambayo ilikuwa ni muhimu, na ndio maana tuliingia mkataba mwaka huu kwamba tupate muundo pendekezwa, muundo mpya pamoja na namna bora ya kuwaweka wanachama na wapenzi jirani na klabu. Kwa nini? Ni kwa sababu misingi yetu sisi wote ni kwamba licha tunakoelekea tunataka klabu ibakie mali ya wanachama. Nadhani hilo liko wazi. Kwa wanachama na wapenzi wa Yanga wasio na wasiwasi, klabu itabakia kuwa ya kwao, na ndio sababu kwenye taratibu hii tumeanza na hilo kwamba tusaidie kwenye muundo, lakini pia namna gani wanachama na wapenzi watajisikia wao ni klabu ni mali yao na wataitumikia klabu yao, na vile vile klabu pia inufaisha nani? Wale wanachama na wapenzi. Kwa hiyo itabakia mali ya kwao kwa sababu ile ni eneo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo hatua ya kwanza itakuwa ni hiyo ya kukabidhi ripoti kwa Senzo ambaye ndio mshauri wetu, atashirikiana na secretariat na kamati ya utendaji na kamati mbalimbali. Lakini eneo la pili, kwa kuwa kabrasha hii ni kubwa, kwa kushirikiana na kamati ya mabadiliko tutaunda kamati nyingine, kamati itakayokuja kuangalia masuala ya katiba. Kama unavyofahamu, wazo lile la kwenda huku liliandikwa kwenye katiba ya 2010 ya Yanga, lakini bahati mbaya miaka 10 ilipita bila kuwa na hatua ile. Kwa hiyo lazima tuunde kamati nyingine, na tumeshaunda tayari, tutatangaza leo mchana. Kamati hiyo itasimamia kurekebisha katiba kulingana na mapendekezo ambayo yako kwenye ile kabrasha. Lakini kwa kuwa hizi ni kurasa nyingi, kamati ya mabadiliko na kamati ya utendaji tutapia na kujua yale maeneo ya kipaumbele pale kwenye muundo na namna kupata wanachama na wapenzi wengi na uwajibikaji wao. Tutafsiri kwa Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo kila mwanachama na mpenzi wa Yanga anaweza kuisoma kwa karibu. Lakini pia ile kamati ya katiba itatusaidia kutengeneza katiba kulingana na mapendekezo hayo, ili tupate miongozo miwili. Mmoja, mapendekezo ya muundo pendekezwa na namna ya wanachama kuwa jirani na klabu yao, na moja ni ile inayohusiana na mapendekezo ya katiba pendekezwa. Sasa yale yashakuwa tayari, kamati ya utendaji itayapitia kwa pamoja na kamati ya mabadiliko pamoja na kamati ya sheria. Tukijiridhisha wote kwa pamoja, basi tutaipeleka kwa wanachama sasa waipitie. Sasa katika kwa wanachama tuna ngazi mbili. Ngazi ya kwanza, baada ya zile kamati mbili na kamati ya utendaji zijiridhisha kwenye kabrasha la kwanza la mapendekezo ya katiba mpya na mapendekezo ya muundo, tutaita viongozi wa matawi wa Yanga nchi nzima, yale matawi ambayo klabu inayatambua, watakuja hapa, tutawapitisha kwenye kila kabrasha semina ya siku moja kwamba mambo ya msingi kwenye katiba pendekezwa ni haya na mambo ya msingi kwenye muundo ni haya. Watakwenda kule kwenye matawi yao wakajadili kwa muda usiopungua wiki. Sasa ndani ya zile wiki tatu tunategemea watapata maoni na mapendekezo mengine kutoka kwa wanachama wa tawi husika na wapenzi wa maeneo husika. Kwa nini tunafanya vile? Nataka iwe huu taratibu, mchakato wote uwe ni shirikishi na wawazi. Hilo litakuwa la kwanza muhimu. Kila pili, nataka tuiahidi serikali tutafanya kazi kwa kufuata ushauri wa serikali 100%, hatua kwa hatua.
Pongezi kubwa kwa Yanga kwa hatua hii ya kwanza ambayo wameianza na wameikamilisha ya kuweza kupata hiyo rasimu ya mfumo wao wa mabadiliko. Na hapo umemsikia mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla pia ameweza kuweza kuzungumza mara baada ya kuweza kuipokea ripoti hiyo, na ameonyesha kabisa jinsi gani ambavyo ameweza kuridhishwa, lakini ameahidi kwamba kuna kamati nyingine zitaendelea kuweza kuundwa. Kwa hiyo mambo ya mabadiliko sasa yanaelekea pazuri ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Upi mtazamo wako kuhusiana na hiki? Yaandike alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Big up sana kwa Zeruna Mwanajimba, lakini pia big up kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, Julius Senzia, big up sana kwako, Sauda 123, Malco Bulili, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Petro Mwalongo na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kutakiwa wakati mwema.
Wape salamu.